Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU, Zuhura Kopa huyo. ZUCHU bwana akiwa huko nchini KENYA, kuna video mbalimbali ambazo ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinaonesha akikata mitaa ya huku na kule. Tunafahamu pia ZUCHU ameenda huko KENYA na amekutana pia na msanii kutoka Nigeria ambaye ni Victony, na huenda tutarajie collaboration ambayo inakuja kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Victony, kwa sababu ukaribu ambao ulikuwa unaoneshwa kwenye video ambayo iliweza kupostiwa kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Victony ni mkubwa sana. Kwa hiyo manake collaboration tutegemee muda si mrefu, au sio? Kuna video zingine bwana ambazo kaweza kuziposti hapa, lakini video ambayo imekuja na kuanza kuzungumziwa sana ni kuhusiana na designing ya hili vazi ambalo ZUCHU ameweza kulivaa. Wengi tunaweza tukaona hapo jinsi ambavyo ZUCHU kaweza kutokelezea na tukasema labda hapa ametumia gharama ya shingapi shingapi kuweza kununua hiyo nguo, lakini hii nguo ameitengeneza mwenyewe. Yaani staili ambayo hii nguo ameinunulia kutoka dukani ni tofauti na hii staili ambayo ameweza kuonekana nayo hapo. So hiyo designing kaweza kuidesign mwenyewe. Kumbe ukiachilia mbali na muziki, lakini pia ZUCHU ni mmoja kati ya mtu ambaye anaweza akajivisha mwenyewe. Hana shida na mastylisti mara sijui mana nani, hapana. Yeye mwenyewe anaweza akajisimamia kwenye swala zima la kujivika na mambo yakawa freshi. Sasa tuangalie jamani hapo video ZUCHU alivyoitengeneza hii nguo mpaka ikawa hivyo ambavyo inaonekana hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kiukweli kila mmoja amebaki anashangaa na kusema do, aisee, kumbe ZUCHU bwana ukiachilia mbali na muziki, lakini pia kumbe anaweza hata kutengeneza nguo na nini na vitu kama hivyo. Au akaja tu akasema kwamba kumbe ndo maana unaweza ukazunguka maduka yote kutafuta nguo kama hiyo ukakosa, kumbe mwenzio mbunifu wa mavazi. Akaja akasema huu ubunifu ameupata YouTube huu. Kwa sababu kwamba enzi za wazee wa zamani wanakuambia kwamba wewe umeshakuwa mwenda wazimu, wachana nguo, lakini sasa hivi ni fashion toba. Ulimwengu unaenda kasi kwelikweli. Kwa sababu kwamba zamani, jamani hizo nywele za ZUCHU, kwa sababu kwamba hii kaiga watu wengi wanafanya hivi, sema yeye nguo hazimkai. Kwa sababu kwamba aje basi ni mstili hata titi langu jamani.
Anasema kwamba linakuwa. Akaja akasema kwamba nataka nguo kama ya Zuchu. Yakaja akasema hiyo shape nayo jamani, kwa sababu kwamba kifua cha Zuchu jamani. Yakaja akasema kwamba ukifanya wewe unaonekana chizi, mwenzenu huko ni fashion. Yakaja akasema du aise, hii ni amazing kwelikweli, wazee wa kuzumu kujeni hapa jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajafata makalio amekipenda kifua. Yakaja akasema kwamba hawajui tu raha ya kuwa na kamwili kadogo kadogo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu okay, nimekutext. Yakaja akasema kwamba kila nikiangalia nakosa jibu kuwa Diamond Platnumz ni mume wako. Nakataa kabisa. Ila imani wacha nibaki nayo tu hadi nakufa hata kwamba ila imani wacha nibaki nayo hadi nakufa hata hajakuoa. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mimi hata nione anamuoa bado nitakataa kabisa. Yakaja akasema miwani kama ya Zuchu inapatikana kwetu jamani. Kwa sababu kwamba dada, hujafunzwa wewe kazi kukaa uchi tu, umejisahau, umeona dunia kama ni yako. Anasema muogope Mungu, anasema hata kidogo. Mwingine kaja akasema kazuchu kazuri bwana, Zuchu wangu mie. Akaja akasema unavyojibinua binua lakini bado hamna kitu. Kwa sababu kwamba the queen and Mo. Yakaja akasema Zuchu hebu pendezaga na wewe bwana. Kwa sababu kwamba jamani tulikwambia Mondi ni malaya hadi wa timu ukabisha ona sasa. Ndio jamani gani? Yakaja akasema huyo mtoto kanyoka kama moja yani hamasishi. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema Zuchu wake nani? Yakaja akasema kwamba all natural beauty, anasema all natural body. Kwa sababu the body is bodying. Yakaja akasema kadogo dogo kazuketu kitamu kweli kweli, haya wenye mili kama tembo wanaumia. Yakaja akasema Zuchu na kamwili kazuri sana, mnyamwezi alafu safi. Ya mwingine pia akaja akasema mimi siwezi dangoenga Dangote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.